Pride.
Hapa tulikuwa tumehitimisha maandalizi ya mwongozo wa namna ya kuwa na elimu kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hilo ni jambo ambalo lipo katika Sustainable Development Goals ambazo dunia ilikubaliana, na nchi za SADC zilikutana, mawaziri wa elimu wakaamua kwamba UNESCO ifanye kazi ya kuratibu maandalizi ya miongozo hiyo kwa nchi zote za SADC. Sasa sisi mwongozo huo umekamilika, ndio tulikuja tunaopitia hapa kwa ajili ya matumizi. Na kazi yake kubwa ni kuona kwamba elimu tunaitoa sisi inawaandaa vijana vile vile kuelewa changamoto za mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo endelevu kwa ujumla wake. Bahati nzuri sana mwongozo huu unaakisi yale ambayo yapo katika rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 ambalo tunatarajia itakuwa imepita siku za karibuni. Kwa hiyo kwa kweli hii ni kama ni mkakati wa utekelezaji wa sera ile kwa swala tu la maendeleo endelevu. Ni muhimu sana kwa dunia inavyokwenda sasa hivi, changamoto tunazoziona, mabadiliko ya tabia nchi hasa, mabadiliko ya jinsi mvua zinavyonyesha, wakati mwingine joto likiwa kubwa linakuwa kubwa sana, baridi inakuwa baridi kali sana, kilimo inabidi kijiendeleze na kadhalika. Ni vizuri swala hilo vile vile likawa ni sehemu ya elimu ambayo tunaitoa na elimu ya vitendo vile vile, mafunzo ya amali yaendana na maeneo hayo. Katika mwongozo huu nchi za SADC zilikubaliana kwamba kutakuwa na umuhimu sana wa kuangalia masuala ya viwanda, masuala ya kilimo, masuala ya uwekezaji na kadhalika. Na hayo kwa kweli kwetu sisi katika sera ya elimu na mafunzo ni masuala ambayo yamezingatiwa. Elimu yetu ambayo tunaitoa ya mafunzo ya amali ambayo tutakuwa tunaitoa sasa hivi itawaandaa vijana wetu katika mambo ya kilimo, itawaandaa katika mambo ya viwanda, itawaandaa katika masuala mbalimbali ambayo yanaendana na ujasiriamali. Kwa hiyo tunafurahi kwamba hatimaye sisi tuna mwongozo na inawezekana ndio nchi ya kwanza ya SADC kukamilisha kazi hii. Tunaishukuru sana UNESCO pamoja na UNICEF kwa kazi kubwa waliyofanya na wizara mbalimbali ambazo zimeshiriki. Kama mlivyoona, wizara ya Maliasili na Utalii, ofisi ya Rais, TAMISEMI wameshiriki vile vile, na wenzetu kutoka Zanzibar kwenye taasisi mbalimbali wamekuja wameshiriki hapa. Ofisi ya Makamu wa Rais, masuala ya mazingira vile vile wameshiriki katika maandalizi ya mwongozo huu. Asante.
I also extend my special appreciation to the dedicated task team for its commitment, time, and energy in crafting the national ESD strategy. Moreover, our profound gratitude is extended to UNICEF for its financial support. Dear colleague from UNICEF, Daniel, you have been playing an important role in organizing this pivotal meeting. This framework reflects our collective aspirations for the future of education in this great nation, both in Tanzania mainland and Zanzibar. The ESD strategy culminates countless hours of dedication, collaboration, and thoughtful deliberation among various stakeholders, including government representatives, development partners, educators, civil society organizations, and youth. Ladies and gentlemen, this validation meeting emanates from the ESD policy dialogue held from 28 February to March 1st, 2023 in Dar es Salaam. During the event, key stakeholders, including policy actors and educational leaders, youth, and NGOs involved in ESD initiative actively participated. The primary objective of the dialogue was to promote integration and to mainstream ESD into national education policy, school curriculum, and institutional leadership activities. Additionally, participants reached a consensus on the development of a national strategy framework for ESD in the context of the ESD for 2030 framework. Education for Sustainable Development is UNESCO's response to the planet's urgent and dramatic challenges. The collective activities of human beings have significantly transformed the Earth ecosystem, Raising great concern about our survival due to increasing challenges and changes. To contain global warming before reaching catastrophic levels means holistically addressing environmental, social, and economic issues. UNESCO ESD for 2030 educational program aims to bring the necessary social transformation to change course. Acting as a global advocate and with the aim of strengthening the capacity of government to provide quality climate change education, UNESCO produces and shares knowledge, provides policy guidance and technical support to its member states, and implements projects on the ground. Through media, networking, and partnership, UNESCO encourages innovative approaches and enhances non-formal education programs. Considering these efforts, it is important to note that ministers of education in the SADC region have already endorsed the ESD strategic framework. They also call upon SADC countries to adapt and adopt ESD national strategy to their unique context. Ladies and gentlemen, today we convene here in Arusha, the heart of Tanzania's educational landscape, taking a significant stride towards realizing our shared vision for quality education and sustainable development. The ESD strategy is a blueprint that will guide our efforts in integrating sustainable development principles into every aspect of education. It underscores our commitment to training responsible and informed citizens capable of contributing to the well-being of Tanzania and our global community. I want to sincerely thank the government of the United Republic of Tanzania for its steadfast commitment to realizing the Sustainable Development Goals, particularly goal number 4, which focuses on quality education to ensure inclusive and equitable education and to promote lifelong learning opportunities for all. As we embark on this important milestone of validating the national ESD strategy, let us strengthen our shared purpose. Together, we can harness education as a powerful tool for sustainable development in Tanzania. Today's meeting will catalyze the development of an implementation plan, a blueprint to turn the ESD national strategy into concrete actions. Together, we hold this potential to create lasting change, not only for Tanzania, but also for the global community at large. Thank you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Clap hands once again for Mr. Michel Toto for a good opening remark. Now let me call once again Dr. Daniel Baheta from UNICEF.
Sustainable Development Strategic Framework. And this marks a huge success of your ministry in implementation of the directives of the SADC ministers responsible for education training made in Lilongwe, Malawi on June 2022, where the UNESCO was tasked to cooperate with the government to make this event happen. Honorable Guest of Honor, the accomplishment of the National Education for Sustainable Development Strategy Framework in Tanzania has neither been easy nor straightforward task. This accomplishment shows the strong commitment of the Tanzanian government and various stakeholders. As such, Honorable Guest of Honor, allow me to take this opportunity to thank the following. One, first and foremost, To thank you, Professor Adolf Mkenda, our Minister for Education, Science and Technology, for your guidance in all the processes, as well as to be with us today for the launch and signing, regardless of your tight schedule. Second, the Permanent Secretary, Minister of Education, Science and Technology, for spearheading and coordinating the entire process. To the UNESCO for providing technical support during the preparation of this strategy. To UNICEF for financing support of the development of this strategy. For the technical team from Tanzania mainland and Zanzibar, including government officials, development partners, CBOs, NGOs, and other stakeholders. Let's put our hands together to congratulate all of them for what they make this done. And our guest of honor, to conclude, I once again thank you and appreciate your efforts to make these things happen, because without your guidance in the entire process, it will be difficult to accomplish what we have accomplished.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.